Tunatarajia kuwa na viongozi wa ngazi mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi ambao wanategemewa kuhudhuria, wakiwemo pia Mheshimiwa Joaquim Chissano kutoka Jamhuri ya Msumbiji. Kama mnavyofahamu, Joaquim Chissano, Mheshimiwa Rais mstaafu wa majirani zetu Msumbiji. Pamoja na hao pia tunategemea tutapata washiriki kutoka mabalozi mbalimbali waliopo nchini, wawakilishi wa asasi za kiraia, sekta binafsi na wanafamilia na marafiki wa hayati Mzee Mkapa. Kauli mbiu ya kongamano letu ni urithi kutoka kwa Mkapa, uongozi shupavu katika kuchochea mabadiliko kwa wote. Kwa lugha ya Kiingereza wanasema Mkapa Legacy is about resilient leadership, inspiring change for all. Na kongamano hilo litagawanyika katika siku mbili, kwa hiyo kutakuwa kuna tarehe 13 na tarehe 14. Tarehe 13 mgeni rasmi ambaye atafungua hilo kongamano kwa siku ya kwanza atakuwa ni makamu wa kwanza wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Mheshimiwa Othman Masoud. Na kutakuwa kuna mijadala mizuri itakayofanyika siku hiyo ya kwanza itakayoangalia mada kuu mbili. Mada ya kwanza itaangalia jinsi gani tunaongeza kasi katika mikakati ya mabadiliko ya sekta ya afya Tanzania kupitia ushirika wa kibiashara na sekta binafsi. Tunataka tuone jinsi gani tunaweza kushirikiana zaidi na sekta binafsi ili kuimarisha huduma za afya. Na mada ya pili itaangalia ubunifu katika mikakati ya ushirikiano kati ya taasisi za serikali na taasisi za binafsi katika kufikia malengo ya kutoa huduma ya afya kwa wote. Kwa siku ya pili tarehe 14 Julai itakuwa ndio kilele cha kongamano, na siku hiyo mgeni rasmi atakuwa ni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Kongamano hilo litafungwa na Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi ambaye ni Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, ambaye pia kama mnavyofahamu ndio mwenyeji wetu wa hili kongamano. Tunapenda kutoa shukrani za dhati sana kwa serikali za pande zote mbili, kwa maana ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, pamoja na wadau wote ambao wameendelea kushirikiana nasi katika maandalizi haya ya kufanikisha hili kongamano la kumbukumbu ya maisha ya hayati Mheshimiwa Ben. Onyesha live especially ile siku ya tarehe 14. Nafikiri utaweza kuwapa taarifa ni vyombo vipi vya habari, lakini pia kuna wengine wanaweza kuingia kwenye mtandao kuweza kufuatilia hasa ule mjadala wa siku ya kwanza. Naomba uongezee.
Sawa. Kwa hiyo katika siku ya kwanza tutakuwa siku ya kwanza kupitia channel kuu mbili. Moja ni YouTube webinar kupitia YouTube, alafu ya pili itakuwa kupitia link ya Zoom ambayo itasambazwa kwa wale watakaojisajili watapata kujiunga na hiyo link ambapo watafuatilia yale matangazo ama ile kongamano moja kwa moja. Siku ya pili online streaming itaendelea, lakini pia tutapata matangazo moja kwa moja kupitia vyombo kadhaa vya habari ikiwemo ITV pamoja na ZBC pamoja na TBC kwa ile siku ya pili ya tarehe 14. Kwa hiyo siku ya kwanza itakuwa ni online streaming peke yake kwa njia ya mtandao kupitia Zoom ama YouTube, na siku ya pili online mtandao utaendelea, lakini pia na vyombo vya habari hivyo nilivyovitaja vitarusha haya matangazo moja kwa moja.
Msemaji kutoka Deutsche Welle kwamba mkakati wetu ni labda experience yetu imekuwa tunavyoajiri watumishi wa afya hawa au madaktari, wauguzi na kadhalika, wanakaa kwenye miradi yetu kwa kipindi fulani, labda miaka 3, miaka 4, haizidi sana miaka 3. Lakini tumekuwa na utaratibu ambao tumekubaliana kabisa na serikali kwamba atakaa miaka 3, kibali kitakapoanza kutoka cha ajira ya serikali, basi huyu atapata fursa ya kuchukuliwa kwenye ajira ya serikali. Lakini maana yake ni nini? Kwamba kwa kipindi hichi chote huyu mtu anafanya kazi hata kabla kibali cha ajira hakijatolewa na serikali. Na huo ndio umekuwa mkakati wetu na umekuwa na mafanikio makubwa.
Tumekuwa tunaweza kuwahuisha kwenye hii ajira ya serikali, karibu 80% yao wanaingia kwenye ajira ya serikali, na tunaona ni mkakati mzuri. Kwa hiyo wafadhili wengi wanasema jinsi tutakavyopata wachache hao wanaoingia, sisi tutaendelea kutoa hela zingine kwa ajili ya kuongeza tena idadi wengine. Kwa hiyo ni kitu ambacho cha mashirikiano kati yetu sisi na serikali. Au kuwahusisha wahudumu wa afya ngazi ya jamii 5,800, takriban karibu 6,000 ambao wako kwenye ngazi ya vijiji, ngazi ya kata au shehia kwa upande wenu. Hatujafika bado kwenye Zanzibar kwa upande wa wahudumu wa afya ngazi ya jamii, lakini leo tumelifanya zaidi Tanzania bara. Lakini tunatambua pia kuna efforts zinaendelea, kuna wadau wengine hivyo hivyo kuwa na wahudumu wa afya ngazi ya jamii kwa hapa Zanzibar pia. Na tuna imani hawa wanatakiwa wafanye kazi kwa karibu na vituo vya tiba, whether kama ni kupeleka kina mama wajawazito au kupeleka watoto au kuwasaidia kina mama wajawazito kabla hawajafika kwenye vituo. Lakini kingine ambacho tumekuwa tunakifanya sana kwa miaka 16 ni kujaribu kuimarisha miundombinu ya sekta ya afya. Na kwa maana hiyo tulianza miradi miaka iliyopita jinsi gani tunavutia watumishi wakae vijijini. Manake wengine tulikuwa tunawapa housing allowance, lakini akienda kwenye kijiji hapati hata sehemu ya kupangisha, manake nyumba zilizoko kule hali ni duni. Na unakuta vile vituo labda havitoi huduma, vimefungwa kwa sababu daktari inabidi atembee muda mrefu au muuguzi havutii kukaa. Kwa hiyo tukaenda tukajenga nyumba 482 maeneo mbalimbali nchini katika wilaya 52. Na hizo nyumba zilikuwa 2 in 1, 3 in 1 ambazo watumishi watakuwa wanakaa. Na bahati nzuri hiyo modo tulivyoshaimaliza ilionyesha matokeo mazuri, basi serikali ilichukua hiyo modo na kuendelea kuifanyia kazi kwa kutumia fedha zenyewe za serikali au kwa mbinu zao wao wenyewe. Na tunafarijika hata hapa kwa serikali ya Zanzibar tunaona kasi ni hiyo hiyo kujaribu kuimarisha miundombinu na hasa upatikanaji pia na nyumba za watumishi. Eneo lingine ambalo tumekuwa tunalifanyia kazi nimelizungumza kidogo hapa ni swala la Uviko 19 katika kuhamasisha elimu ya watu kujikinga na Uviko 19. Wakati ule hali ilivyokuwa mbaya ilivyoanza 2020, tulikuwa mstari wa mbele tukishirikiana na serikali katika kuhakikisha kwamba elimu inatolewa, tunatoa zile PPEs, tunasambaza hawa watumishi, tunawapa mafunzo, na sasa hivi tuko pia very active katika kuongeza chanjo ya Uviko 19 kwa sababu bado kama nchi tuko nyuma katika watu kuweza kupata hii chanjo ya Uviko 19. Kwa hayo ni baadhi ya maeneo, lakini kingine kikubwa cha mwisho ambacho tumekuwa tunakifanya, kazi zetu sisi hazigusi tu chini kwenye jamii. Tunafanya kazi sana katika ngazi ya sera, ngazi ya wizarani. Na kwa hiyo kama kuna miongozo, kama kuna sera, kama kuna miswada ambayo inahusiana na sekta ya afya, basi sisi tunakuwa mstari wa mbele kushirikisha wenzetu, asasi za kiraia za wengine, kujaribu kutoa utaalam au hoja zetu kwenye ngazi ya serikali ili kubadilisha baadhi ya sera na miongozo ambayo tunaona haifanyi vizuri, au kutoa mrejesho nini ambacho kifanyike katika kubadilisha sera zetu za sekta ya afya. Kwa hiyo pia tuko very much engaged kwenye ngazi ya juu ya majadiliano na serikali. Kuna swali moja lilikuja la tofauti. Nafikiri la kwanza na la pili lilikuwa linahusiana. Tofauti, Faruk aliuliza tofauti ya BMF na EOTF. Naona Faruk mwenyewe anaongea pale. Kwa hiyo EOTF ni shirika kama ulivyosema vizuri, asasi isiyo kiraia ambayo ilianzishwa na Mama Anna Mkapa. Mkapa Foundation ni asasi isiyo kiraia au organization ambayo ilijiregister trust RITA, na ilianzishwa na Mheshimiwa Rais mstaafu Mzee Benjamin Mkapa. Hatujakuwa na mahusiano, labda niseme hivyo, kwa maana ya kwamba huku inajikita zaidi katika afya, Mkapa Foundation. EOTF inajikita zaidi katika kuendeleza kitega uchumi kwa wanawake. Zaidi ni kuwawezesha wanawake wajasiriamali ili waweze kuongeza kipato chao na hali yao ya kiuchumi. Kwa hiyo hatujakuwa labda na mahusiano yale ya karibu ya kusema kwamba tushirikiane, lakini ni kitu labda cha kufikiria huko Siku za mbele, kwa sababu unavyomwezesha pia mwanamke kiuchumi, anatakiwa pia awe na afya njema. Na hilo linaendana na Mkapa Foundation kufanya kazi Zanzibar, ambalo amezungumza vizuri, la watumishi 105 ambao sasa hivi ndio wanaendelea kutoa huduma za afya. Niko na Hadija, labda Hadija counterpart ndio staff wetu wa hapa Zanzibar, anaweza kuelezea zaidi baadaye programu yetu ya Zanzibar kwa kifupi.
Ambapo tunakuwa tunaandika katika miradi na kuomba ufadhili kupitia USAID, na wao ndio wanaolipa mishahara, na kwa kushirikiana na Wizara ya Afya Zanzibar katika kila hatua tunafanya nao pamoja, Wizara ya Afya kwa kushirikiana na Wizara ya Utumishi. Kwa hiyo katika sehemu hizi za ajira tayari kuna taratibu zote za kiutumishi wanakuwepo katika hizo sehemu ambazo wameajiriwa.